Nilitoa hili tamko, kuwe na simu ya afisa ustawi wa jamii itakayojulikana kwa wananchi na ipatikane wakati wote. Kuwe na kuweka ratiba ya ziara ya afisa ustawi wa jamii kuwafikia wananchi wasioweza kufika ofisini. Unaenda tu pale kwa weo, kwa veo, unasema jamani, mimi nimekuja. Lini utakuwa na kikao chako? Wananchi njooni, msipate shida, mambo ni mengi. Hasa hivi vitu kama vifanyike, hatuwezi kuwagusa wananchi katika masuala haya. Kuhakikisha kamati za ulinzi wa wanawake na watoto zinatimiza majukumu yao katika ngazi zote na katika maeneo ambapo hazipo zianzishwe mara moja. Sasa inatakiwa taarifa hii ikokotoe ili tamko langu initengenezee table utekelezaji wa maagizo kote ninakoenda, waganga wakuu wa mikoa unakuwa mnamweleza RC kwamba hivi vitu vilitamkwa tarehe fulani, utekelezaji huo hapa. Tunakuwa na tracking nzuri. Kwa spirit yenu mimi najua mtafanya tu vizuri hapa haraka sana.
Tutalifanya hii kuanzia wiki hii, wataenda kwenye vyombo vya habari hapa, watatoa hii
Sawa sawa, unaona? Mimi nasema mambo mengi hayaendi kwa sababu mkuu wa mkoa na rasi kidogo wanawekwa pembeni. Lakini sisi tuna craft thinking kule, tunazileta hapa, wanatakiwa wakishapewa wa viongozi, mimi ninavyowajua, maana mimi nilikuwa asi. Nilikuwa asi kabisa Singida. Naelewa. Yaani ukitaka kitu chako kiende, mweleze rasi, mweleze mkuu wa mkoa. Kama kinahusu vyombo vinaelezwa haraka, kitu kinafanyika kinakuisha. Kwa hiyo hili liko hivyo. Kwa hiyo hili ningependa kuliona kwenye mikoa yote linatekelezwaje. Wananchi wana machungu, hawajui wasemee wapi, wamekorofishana huko, hawawezi kumpata mkuu wa mkoa mpaka sisi wataalamu tuwe daraja la kufikisha kilio chao. Kisukari na ndugu yake pressure, rafiki yao ya kwanza ni ukiukwaji wa kanuni za afya. Yaani hilo, hatufanyi mazoezi, hatunywi maji, hatuli vizuri. Kula vizuri sisemei habari ya nyama na nyama na mawali na mapilau. Nasemea habari ya mpangilio wa vyakula vyako kama unajibu mahitaji ya mwili wako. Matunda, mboga mboga, wanga kiasi, protini kwa wingi na protini mbalimbali. Kuna vyakula vya nafaka mbalimbali, kila siku tunavielimisha. Hapa awe anajua grupu la chakula gani, grupu la chakula gani, mpaka mwisho. Wakuu wa mikoa wote nielekeze nyewe maafisa lishe watengeneze ile piramidi ikae hapa, ili uwe unajua mheshimiwa mkuu wa mkoa, mheshimiwa mkuu wa wilaya, muweze kuwaelimisha wananchi kwamba tukila katika mfumo huu, tukafanya mazoezi, tukanywa maji vizuri, miili yetu ikawa haina uzito uliopitiliza, wakafahamu maana ya body mass index. Nyinyi RMO ndio mseme body mass index manake nini? Ni uwiano kati ya urefu na uzito. Muweke mizani ya kupima watu, muwapime watu waelewe kwamba wakiwa kwenye utaratibu huo wa ulaji na wa mazoezi na miili yao ikakaa vizuri, wataachana na magonjwa ya pressure, wataachana na magonjwa ya visukari. Sasa kwa sababu Tanzania ni kubwa, ina makabila 100 kama 29 au na zaidi, kule maafisa lishe kwenye halmashauri wapo. Tumesema kila afisa lishe aangalie mfumo wa vyakula ulioko pale, atengeneze piramidi yake kwa ajili ya watu wale. Wa Dar es Salaam wana vyakula vyao, wa Arusha wana vyakula vyao, wa Songwe wana vyakula vyao, ili watu wajue. Sasa niagize kwamba tuanze sisi watumishi wa umma huko kwenye afya, tupimane body mass index, tuandike kabisa, Gwajima, body mass index yako wewe imezidi. Kama unaweza ukaishusha yako ndani ya miezi 3 au miezi 6, basi hata mwananchi wa kule naye ataishusha. Tuachane na magonjwa ya kisukari na ya presha, yanatuathiri sana, na yakisha kuwepo mwilini kwako, mheshimiwa mkuu wa mkoa, yani uzito mkubwa, humo ndani kuna presha, humo ndani kuna visukari, yani akija malaria anashangilia tu, zikija changamoto za kupumua, yani zinashangilia tu, kwa sababu umeziandalia mazingira mazuri. Kwa hiyo kiwango cha mwananchi huyu kuugua malaria kitakuwa kikubwa mpaka itabidi alazwe, tofauti na mtu ambaye mwili wake hauna mapresha, hauna masukari, hauna uzito mkubwa. Yaani wataugua ndio, lakini huyu ambaye mwili wake uko vizuri anaweza asiugue kabisa, na akiugua ataugua sio severe form, itakuwa kawaida tu kuendelea na shughuli zake. Kwa hiyo haya ni masuala sasa Ya kueleza wananchi. Wizara imejipanga kabisa kushirikiana na sekta zote kuwekeza nguvu nyingi katika eneo hili, maana sekta ya kilimo inahusika na kutuambia tulime nini kulingana na mazingira yetu. Sekta ya michezo inahusika na kubuni michezo ya kila mtu, acheze mchezo gani kama ni mzee au mwenye ugonjwa fulani au yukoje. Sekta ya elimu inahusika na kuingiza, iwe ni mtaala kabisa huko kwenye elimu, watoto wajue toka wako primary, anapokuja kuwa mkubwa anakwenda kuoa au kuolewa, ameshakuwa na vita na magonjwa haya mapema sana. Lakini ukienda kwenye sekta gani nyingine, labda huko, sekta zote hizi zinahusika na haya mambo.
Yeah.
Michezo nishasema, elimu nimesema, kilimo nimesema, afya tunahusika na kutoa ile taaluma na kuhakikisha wananchi wanaweza wakatambua hali za afya zao. Lakini wananchi na wenyewe nao wana jukumu la kuyasikia haya na kuyafanya.
Sahihi.
Kwa hiyo nilitaka nilisemee hilo kwenye siku hii ya leo ambayo ni siku ya afya ya figo duniani na Tanzania tunaadhimisha. Tamko nimelisoma jana, ila nimelisemea tu kwamba kama tutalinda miili yetu ikaachana na kisukari na presha, tutalinda figo zetu. Ili wananchi wasifike kwenye athari hizo za kiafya, wanapaswa kuelimishwa na watu wote wa sekta zote.